Nini na nini. Sasa hivi ukimwi naona kama umepotea, naona watu wote wamekuwa wanene wanene tu.
Ukimwi unogi.
Ukimwi unogi sio kama ule wa zamani wa mapele na nini.
Hakuna chronic of Barsai together guy. Remember me, sijui nikumbuka kwa lipi.
Yeah, I remember you.
Sijui nikumbuka kwa lipi. Remember me.
Nakukumbuka tu kwamba ni mlevi wa kupindukia.
Ukisikia
Achana na habari ya ngono zembe. Na uwezi kugundua mwenye ukimwi, maana wenye ukimwi ni wale mabonge na meno.
Isina.
Umepeleka wapi meno haya? Hebu onyesha pale vizuri. Oya. Bwana, nipe dalili moja ama nipe dalili moja ya mtu ambaye ameathirika na ugonjwa wa ukimwi. Anataka utani. Huyo kamata. Kamata. Una utani wewe? Bana yes, kama Wiz Rascol Medy, bingwa vipolo Tanzania nzima, CEO wa michezo ya kujimwaga. Wazee wa kujimwaga, kitengo cha kujimwaga, yani namaanisha kitengo cha bata, basi rais wao ndo mimi, lakini siku hizi wananitaga MVAA Mr Dangerous. Kipindi pendwa kabisa hiki hapa ni kwa mara nyingine tena. Mwenyezi Mungu ametupa wasa, tunakutana katika kipindi safi cha utani. Hii hapa ni episodi namba 3. Episodi namba 1 tumefanya vyema, namba 2 tumefanya vyema. Kama ukutazama basi rudi nyuma ukatazame nini ambacho kinaendelea. Lakini utani wetu ni ule ule. Tunaandika sentensi katika sentensi ambayo mimi nitaificha. Wazungu wanasema tuna hide karatasi. Alafu kisha tunakwambia hebu tunaitoa mfukoni, tunakuachia pale uisome. Basi kama huwezi kusoma utasema mimi siwezi kusoma bwana. Sikuja kukutana na elimu. Hamna noma, lakini sentensi yangu ya leo ni kama ifuatavyo katika karatasi hii. Hatari. Ya leo nzito. Sentensi inasema mimi nina virusi vya ukimwi. Karatasi. Sio mimi kwamba nimeungua. Hapana, sijachubuka babu. Bwana, kaa vizuri, kaa vyema, twende tukawatazame Watanzania. Oya we, oya we. Hii hapa ni Beach Kavu, Korogwe, Tanga. Beach Kavu, Korogwe, Tanga. Kwa wauni hapa hatari. Sina baya mwanangu, mimi nakula zangu ngoma. Huku nataka nielekee mitaa husika. Ngoja niwekee ngoma kidogo mwanangu. Ai ai ai. Ukimwi huo. Ukimwi. Mama, ukimwi. Ai, hatari. Kumbuka kutumia kondomu. Dada nalia hapa kabisa. Kumbuka kuvaa ngozi. Ngozi inamaanisha ukimwi. Tuanze tu mtaani sasa tukawasikie. Ai. Umesikia kilio hicho? Watu wameumia, watu wameungua. Utani utani hivi. Wenyewe wanasemaga wenye nao huo ukimwi wamenona minofu. Hatari. Ai. Ai, tuondoke. Ai. Ai. Bichi kavu. Bwana, hapa ni Korogwe mwanangu. Tanga. Ai. Ndio tunaondoka hivyo kuelekea mtaani wanangu. Utani yo. Episode namba 3. Bye, twende mtaani wewe. Bro, habari yako?
Oh my God. Salama nakuwa ni yani.
Fresh, unaitwa nani mwanangu?
Inaitwa lakini nini?
Lakini kwa nini umetumia hilo jina hilo?
Nini? Inaitwa lakini nini? Nimejiita lakini kwa sababu kila niyemuuliza hana jibu ya kunitosheleza.
Kwa kamua ija lakini kwenye kikombe nini humo?
Nikajiita lakini nini? Ai, ni juisi ya miwa.
Asubuhi unajidunga juisi ya miwa.
Oya, juisi ya miwa huwezi kulewa, lakini labda unywe nyingi kama unywe dumu moja hivi.
Boha.
Unywe lita 20 ndio unaweza kulewa hii. So wanaita boa, hii wanaita juisi ya miwa.
Ai boha.
Sema usiku oya choki karibu.
Basi hamna noma bwana.
Kujua mara kwa mara.
Sasa mimi nataka unijuze, nipe dalili mbili za mtu ambaye ameathirika na ugonjwa wa ukimwi.
Dalili ya kwanza. Tunaita nini? Muonekano.
Muonekano.
Rangi ya ngozi inasinyaa.
Rangi ya ngozi au ngozi inasinyaa.
Inasinyaa. Au ngozi inasinyaa.
Rangi ya ngozi inakuwaje?
Rangi ya ngozi inakataa mwili.
Ya pili.
Inakatana.
Ya pili.
Hata Michael White hawezi kubadilisha ngozi ile.
Ya pili.
Ya pili, homa za mara kwa mara.
Kubali, afu unaonekana umesoma kabisa.
Ya tatu inatosha.
Unajua inatosha. Unajua kusoma eh?
Najua kusoma na kuandika pia guy.
Hamna noma, ngoja tu uzungumze na Tanzania hapa kutokana na, hebu zungumza nao kupitia karatasi. Waangalie pale.
Wewe umeandika mimi, yani ni wewe sio mimi.
Wewe.
Mimi nina virusi vya ukimwi, ni wewe, ila mimi sina virusi vya ukimwi.
Ndio. Sikiliza, sikiliza. Soma vizuri.
Wewe umeandika mimi, yani ni wewe sio mimi.
Soma hapa.
Mimi sikuandika mimi.
Soma bwana.
Mimi ni mimi, oya.
Soma, hebu soma basi. Tuache.
Mwite daktari aje nipime.
Soma basi ili upate zawadi kidogo.
Mimi nina virusi vya ukimwi.
Alimekuangalia toka muda, ni kweli unavyo. Kutokana na makongoro, si umeona huko?
Angalia pua hapa imechongoka, niko salama.
Imechongoka. Kwa hiyo kithibitisho.
Na miaka 16 sijaugua hata mafua.
Kwa hiyo ukimwi una.
Mtu mwenye ukimwi miaka 16 anaweza bila kupata dalili?
Ni kweli.
Ni kweli.
Lakini nywele zinanyonyoka.
Miaka 16 hujaugua hata malaria wala mafua.
Nywele zimenyonyoka hizi.
Kama una virusi dalili zisionekane.
Nasema nywele zako zimenyonyoka hizi.
Hebu nyoa moja niangalie.
Umeona?
Umenyoa moja tu, zingenyoka yote.
Bwana, nilikuwa na brother hapa mwanzo mwisho, kafanya vizuri. Jamaa amenikataa bwana, hajaamua kusoma
Oya, mimi nishakuelewa unamaanisha kwamba tujue afya zetu.
Ndio kikubwa afya zetu.
Tujue afya zetu, ujikinge kabla kabisa.
Basi hamna noma, ngoja mimi nitafute mwingine.
Subiri nimalizie. So wewe ni tamaa za mwili. Hukujua kwamba anaugua, lakini ukasema kwa sababu unataka basi baadaye basi mapema kwanza.
Hamna noma. Ngoja aje brother. Brother njoo. Njoo tuongee nao. Njoo tuongee father.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja.
Ngoja tuzungumze. Kitu baridi, kitu baridi.
Sasa
Safi kabisa.
hapa vipi?
Hapa fresh. Mambo anasemaje?
Bwana, poa poa.
Una meno?
Sina.
Umepeleka wapi meno haya? Hebu onyesha pale vizuri.
Oya.
Bwana, nipe dalili moja ama nipe dalili moja ya mtu ambaye ameathirika na ugonjwa wa ukimwi.
Mimi hapa.
Unao?
Tena mwaka 86 nakula vidonge vile vikubwa vile.
Mpaka leo unadunda.
Kama tonge la ugali.
Umeambukiza ngapi?
Sijamwambukiza mtu kwa sababu wake zangu wote nilikuwa naishi nao wapo, lakini sijui kama ninao kweli.
Wanao. Kwa hujapima? Hujapima?
Nijapia wakati nishakwambia ninao, unahoji nini?
Sasa mbona unaniambiaje tena kwamba hujui unao?
Mimi niko nao miaka hiyo.
Uko nao. Unaambia nini sasa ambao hawajaathirika? Unaambia njoo huku.
Hawajaathirika,
Unaambia nini ambao hawajaathirika?
wasiendelee na ngono za uzembe.
Bwana, father ameongea la maana hapa. Ngoja mimi nikamtafute mwingine hapa atanijuza. Lakini utani huu wa leo unaenda kama kuwa topic ya maana mtaani. Basi tulie hapo hapo.
Bwana. Hakuna chronic of bad side together guy. Remember me, sijui nikumbuka kwa lipi.
Yeah, I remember you.
Sijui nikumbuka kwa lipi. Remember me.
Nakukumbuka tu kwamba ni mlevi wa kupindukia.
Ukisikia mwembeni, bila mwembeni hakuna shimo la tewa.
Hakuna maembe.
Mwambie hata afande kwamba shimo la tewa hivyo, yani kwamba tumepima ukimwi na tunatumia dawa na hatupendi kuambukiza watu wengine.
Ndio, kunywa dawa baba.
Usipende kuambukiza watu wengine.
Imeisha hiyo.
Umeathirika.
Imeisha hiyo.
Imeisha.
Imeisha hiyo. Nakubali.
Bwana poa, mambo vipi?
Wanakufahamu kwa jina gani?
Ayubu Musa K Urban Star.
Abdimani Star, tazama kamera pale, ambaye hakujui leo ni nafasi ya wewe kujulikana.
Sasa
Unadili na maisha gani mjini hapa?
hapa naimba Bongo Flava, pia napiga hip hop kidogo, afro biashara, ujasiriamali, biashara ndogo ndogo kama kawa.
Leo nazungumzia ukimwi. Hebu nipe kwanza mistari kuhusiana na ukimwi.
Okay, mstari kuhusiana na ukimwi ni kama ifuatavyo. Jo, aha, jo, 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 Yo, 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 yo.
Tazama pale. Utazame pale.
Kabla kutumia dawa na kusipima kwanza. Sio kila homa unahisi malaria, unaweza kuwa na homa kumbe ngoma inaingia. Ukipata ngoma hiyo ni noma, kuhara kutapika, yani kinoma noma. Uzito upungua unapozidi kukonda, unayo nafasi basi wacha mikasi, ngono za uzembe huna haja kufanya sitado, huna pesa ni bora kazifanya. Kapime ujue afya yako, mshauri na huyo mwenzako, nendeni kituo chochote, ushauri majibu mkapewe. Mkapime ujue afya yako, mshauri na huyo mwenzako, nendeni kituo chochote, ushauri majibu mkapewe. Si mwingine Abimani Star pande za Korogwe, Tanga, Tanzania.
Bwana Abdimani Star kama ulivyomsikia ametembea na biti yangu vizuri kabisa. Abdimani Star unajua kusoma?
Ya.
Ah, hamna noma. Hebu zungumza na Tanzania kupitia maandishi hapa, shika. Abdimani Star huyo. Anawaonesha Tanzania kwamba yeye anajua kusoma.
Mimi nina virusi vya ukimwi,
Kubali. Kwa nini sasa mwanangu unacharaza nyimbo nyingi au ndio unatoa hamasisha kwamba wenzio wasiupate ukimwi?
ndio manake ninao, lakini naambia wenzangu sasa wajiepushe.
Kwa hiyo unao. Abdimani bwana ameunasa. Hii ilikuwaje? Ni huu usanii ndio umesababisha wewe upate?
Ah, unajua tena mwanangu kisha pia show ni mwalimu asumbua, unajua.
Ndio.
Unajua kama hivi yani.
Kwa hiyo changamoto ni nyingi.
Changamoto nyingi sana.
Kwa hiyo mademu nini ndio amekupa?
Wasumbua wananipa.
Au umeupatia saluni?
Ah, watoto wa kike bwana.
Maana nikiangalia hata shingo yako kidogo imechoka.
Kweli kabisa kaka.
Sura inakongoroka.
Ndio hivyo kaka.
Hamna namna. Alafu una biashara hapa mwanangu, unauza nini?
Hapa matikiti.
Bwana msanii wangu Abdimani Star, kamata hii hapa, hebu nakupa nafasi, hebu tangaza kidogo biashara yako.
Bwana, hapa na biashara kama mnavyoona. Hapa kuna vibabu 100 100, pia kuna tikiti maji pale 200. Kwa hiyo ni msanii afu pia mjasiriamali.
Nyanyua juu kidogo.
Kwa hiyo pia hapa ni msanii afu pia mjasiriamali kama mnavyoona hapa. Kibabu 100 100, tikiti 200. Sasa
Watajie namba ya simu kwa wale watu wa nyumbani wale.
namba yangu ya simu ni 0677 44 54 48.
Kithibitisho kwamba ni msanii, hebu chana kuhusu hivyo vibabu unavyouza.
Usipende sana kugongea gongea ntantala ntanta. Tafuta pesa tikiti nunua ntantala ntanta.
Wewe, banda banda banda.
Usipende sana kugongea gongea ntantala ntanta.
Wewe. Banda banda.
Tafuta pesa kibabu nunua ntantala ntanta.
Wewe. Banda banda.
Sio fresh tikiti tam tam tam.
Wewe,
Sikwambie mtoto kibabu kitam tam.
Ai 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 ai.
Kibabu we tikiti tam tam.
Ai!
Asanteni sana.
Bwana, huyu ni msanii by professional, yani ni talent mwanangu. Bwana, nashukuru sana, ulikuwa na mimi mwanzo mwisho Rascol Medy nikishirikiana na mwanangu Abdi Man Star. Hapa ni Kilikili Shimoni. Wanafanya vyema kabisa vijana wangu hawa. Mwanangu leo sina mambo mengi, siende mbali. Mimi nahisi kabisa kama namaliza hapa hivi. Hii hapa ni episode namba 3 kipindi Utani. Ngoja nitafute wawili watatu alafu tujue tunafanyaje mwanangu. Usichoke. Rascol Medy hapa. Habari yako?
Kama karaboga.
Hebu jitambulishe kidogo, wanakufahamu kwa jina gani hapa mtaani?
Kacha fundi baba yako official mbupu ki kama Azizi.
Kama Azizi Ki. Mwanaume funguo.
Mwanaume lazima utambe nalo bwana.
Bwana nitajie dakika mbili, eti dakika mbili, samani, dalili mbili za mwathirika wa ugonjwa wa ukimwi.
Dalili mbili za mwathirika wa ugonjwa wa ukimwi. Dalili ya kwanza. Wanasema nini vile? Dalili ya kwanza, kuotoota kwa mapele.
Mapele kwa mtu, mbona mapele usoni vipi?
Sio mapele haya.
Yapi sasa hayo?
Hizi chunusi. Hizi.
Ndio, mapele yakoje hayo, mapele hayo?
Yaani mapele hayo tuseme hivi, mwenye mgonjwa wa ukimwi aende akapime ukimwi.
Dalili ya pili.
Dalili ya pili aende kule kule VETA.
VETA ndio.
Unasema nini hapo?
VETA hapo. Umesema hospitali au VETA?
Hospitali, kumbe tunazungumzia masuala ya hospitali. Hospitali.
Huyu anamuita Azizi Ki huyo.
Mbupu ki hiyo.
Mbumbu Ki.
Mbupu ki. Dalili ya kwanza.
Mbumbu Kigongo.
Imetoka hapo.
Mbumbu Kigongo.
Dalili ya kwanza. Dalili za ukimwi, mapele, kuwashwa kuwashwa, kujisikia yani kuwalisha kwa wingi,
Ndio. Ndio, kunya kwa sana.
kunya kwa sana, unatoa vitu vya studio Tanzania tumboni ndo wale wanywa chingili kata. Yaani ukitoa kitu kile kinatoka kile, basi kidogo.
Tutafukuzwa.
Kile kitu chenyewe kikitoka ni chenyewe kitu kimenuna.
Kimenuna.
Kwanza unyi walisho.
Nakubali.
Unakunywa maji.
Mazito. Ah, yani umepitiliza.
So uwe unakwangua. Unajua sisi binadamu roboti.
Ndio kweli.
Kwenye humu mfumo wa binadamu huu kuna electronic fan inaitwa voter rotation.
Roboti.
Voter rotation.
Hiyo ndio nini hiyo kwenye utumbo?
Yaani voter kwenye utumbo kuna sehemu moja inaitwa utumbo mwembamba. Katikati hapa ya speed meter inakaa kuna ocean flow. Kwenye ule mstari wa kwenda hivi ikweta hapo. Wakati ukienda hivi mafuta ukiwa unaenda hivi speed inaenda hivi, speed meter ikiwa inaenda hivi speed inaenda hivi. Kwa hiyo kuna utumbo unaenda hivi. Ukiwa ukuta unakula, ndio maana kuku wa kila anatoka na utumbo hapo, kuna mfuko unatoka una njano. Ule unatoka uchafu chafu. Kusema sisi hatuna. Sema uchafu wetu sisi kwa mshukuru Mungu nanili tumenanili nyuma. Uchafu toka nyuma. Sio baka tufe mbele kifuani.
Lakini kuku anatoa mbele. Njano hilo. Kwa hiyo kutokana na hiyo ikweta speed ikienda huku na kule ndio mtu anakunya maji.
Anakunywa maji kama kawaida.
Unajua kusoma blaza? Hebu fungua hiyo. Ongea na Tanzania kupitia hilo karatasi hapo. Kwa nguvu sasa. Huyu ni msomi bwana, ameelezea utumbo mkubwa jinsi ikweta inavyoenda huku kule na kule. Sasa anaenda kuzungumza na nyie hapo.
Sisi tuna virusi vya ukimwi wote hapa.
Wewe na nani sasa? Bwana leo nimepatikana wanangu. Hebu soma vizuri bwana, karatasi halijaandikwa hivyo.
Hapa sisi
Soma kama kilichoandikwa. Zungumza na Tanzania.
mimi nina kirusi ukimwi. Sio kweli lakini imeandikwa hapa kimeandikwa.
Ndio zungumza nao wa Tanzania.
Mimi nina virusi vya ukimwi ila ndio kimeandikwa kwenye karatasi.
Hapo sawa kidogo naona mwanangu amekwepa mshale huu, lakini nikikuangalia mikono yako ni minene au mimi kidogo una afya.
Kawaida.
Huyu mshikaji ukimwi hana bwana.
Ukimwi sina kweli mimi. Hapa
Basi mimi nashukuru bwana mwanangu Mpumbuki.
mbupu ki kama Azizi.
Wana bwana waambie usisahau kusubscribe pale.
Mbupu ki. Kwa Kichina kwa Kiingereza.
Unazungumza na Kichina?
Vyote.
Zungumza Kichina basi mimi nitafsiri.
你大气从大出多少年？
Bwana mimi nataka nikutafsirie Kichina, mimi naelewa.
记得。
Baridi.
Bwana dokta, wewe unaweza ukatuachia sasa uwanja hapa tumalize.
Lakini basi maliza neno la mwisho.
Tuachie uwanja tunakuomba.
Mwambie asisahau Blangata Kumbukumbu la Torati.
Rangata Kumbukumbu la Torati 6 hiyo. Bwana naenda kuzungumza Kichina hapa na Kapumbu Kina, mimi nitakutafsiria mpenzi mtazamaji wa Rascol TV.
Sawa.
哎呀，地出个白些不？
Bwana tupo Kilikili Mashimoni.
新的多管你打起个么？
Tunachokusisitiza wewe mtazamaji bwana ukapime afya.
我知道是他你通过可是他是你，
Achana na habari ya ngono zembe.
第二多多过年家的碰不给，
Na uwezi kugundua mwenye ukimwi, maana wenye ukimwi ni wale mabonge.
新都过年去的，哎呀，别是的你，
Na ukiupata ukimwi dalili ya kwanza ni kunya mavi mengi.
我爸爸透过你大呀，知道你大些，
Muulize na baba yako kama unabisha.
我没得大是当人家和他胡啥三些。
Basi kwa leo sisi tunaishia hapa. Bwana Kapumbuki, nakubali.
Mbupu ki. Kama Azizi.
Shoni kali. Bwana huyu ni Mchina hapa anapatikana Mashimoni. Kilikili. Unaitwa nani?
Ndio Sere Jabiri Akachube.
Bwana, hebu sijasikia hiyo jina.
Sere Jabiri aka Akachube.
Akachube.
Ndio.
Bwana, historia ya ukimwi unaijua?
Sero ukimwi nimeshasikia tokea mwaka 84 ndio tuliumwa baba yangu kugusa unase hiyo naitwa huo.
Hatari hiyo. Lazima uondoke.
Ndio.
84 ukimwi umeanza.
Ndio.
Wapi hapo Vugili?
Koroge ndio uliingia Tanzania wa wanajeshi wa kutoka Mtukula ndio waliuleta Tanzania.
Mtukula huko.
Ndio.
Wapi huko kwa Wahaya kule wana Bukoba.
Koba vyenye vita ya Uganda mwaka 79.
Watu wanaijua bwana, huu ugonjwa ni noma. Hebu nipe dalili mbili za mwathirika wa ugonjwa wa ukimwi.
Ukimwi unajua kwanza kabisa unagusa unase, nilikuwa naona tumetoka mapele, nywele zinakuwa za Kisomali. Sasa hivi ukimwi naona kama umepotea, naona watu wote wamekuwa wanene wanene tu.
Ukimwi haunogi.
Ukimwi unogi sio kama ule wa zamani ule mapele na nini, miparuzo kama yote.
Mikwaruzo shazi.
Lakini
Sasa hivi ukimwi haunogi bwana.
ukimwi naona sasa hivi pia hamna.
Kwa hiyo mijitu inakuwa imenona.
Imenona uwezi kumtambua kumwangalia.
Kwa hiyo hapa tunafanyaje kwenye hili? Ni hizi dawa au tatizo nini?
Tutumie kinga, steteleki, kondomu, maisha yanaendelea.
Unajua kusoma mwanangu?
Kidogo sijasoma lakini nimeshia darasa la tatu.
Kwa hiyo Kiswahili kukisoma message ile I love you nini unaweza kusoma.
Najua.
Kamata hii hapa, soma mwanangu, ambiwa Tanzania kupitia hii karatasi hapa. Tazama mbele pale. Elimu ya darasa la 3 unasoma hii karatasi.
Mimi sina virusi vya ukimwi.
Bwana ukakwepa mshale mwanangu.
Amesanuka mchongo huu hapa alikaa kinyonge lakini akaona sio kweli wanangu, kakataa mshale. Bwana mimi nashukuru brother mwanangu.
Hamna shida, nashukuru sana.
Huu ndio utani wenyewe. Kwamba ungeingia hapa basi baridi mimi ningeendelea kwamba kweli mwanangu. Imefyatuka hiyo mwanangu. Mwamba kaya. Hii mimi nimeielewa hii. Hamna noma mwanangu. Hii hapa ni episode namba 3, kipindi kinaitwa Utani. Rascol Medy inazidi kuwasha moto hapa. Kama kawize, kama ulivyosikia mwanzo mwisho katika kipindi hiki safi, kipindi pendwa kabisa cha utani. Hii ilikuwa ni episodi namba 3 katika kipaza, katika mic ni mimi, hakuna mwingine, ni yule yule ambaye viporo vyake huwa havichachagi, Rascol Medy, bingwa wa viporo Tanzania nzima. Bwana, episodi namba 4 sijajua itakuwaje ama itakaaje, lakini naomba ukae mkao wa kula na amini utaenjoy. Ai. Ai. Mama. Aha. Ai. Episode namba 4 hilo linakuja babu. Hii inaitwa Welcome episode number 4. Episode number 4 utani. Mama. Rascol Medy bingwa viporo Tanzania nzima, nawakilisha mwanangu vyema kabisa. Bwana asante sana. Naondoka. Ai, naondoka. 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 Ai. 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 Wewe nani?